Nawashukuru sana ndugu waandishi wa habari. Tuna taarifa kuhusu ugonjwa wa virusi vya korona COVID-19. Ndugu wanahabari, karibuni tena kwenye ukumbi huu wa Shabani Hamisi Mloo ambapo chama chetu kinaongea na umma wa Watanzania kupitia kwenu. Katika kikao chake cha kawaida cha tarehe 5 mpaka 6 mwezi wa 3 2020, Baraza Kuu la Uongozi la Taifa pamoja na mambo mengine lilipokea na kujadili taarifa ya ugonjwa wa virusi vya korona uliotolewa taarifa kwa mara ya kwanza Wuhan, China tarehe 31 Desemba 2019. Baraza Kuu lilishauri kuwa pamoja na kuendelea kumuomba Mwenyezi Mungu janga hili lisiingie nchini, ni muhimu kujiandaa kikamilifu kana kwamba wakati wowote nasi tunaweza kukumbwa na janga hili. Serikali imetangaza kuwa mpaka siku ya Jumatano kuna wagonjwa watatu waliothibitika kuwa na virusi vya korona nchini na tayari serikali imetoa amri ya kufunga shule na vyuo kuzuia maambukizi shuleni na vyuoni. Ndugu wanahabari, CUF chama cha wananchi kinatoa pongezi kwa juhudi ambazo serikali imechukua katika kupambana na maambukizi, ikiwa ni pamoja na kutangaza mara kwa mara njia za kudhibiti maambukizi na hatua za dharura za kuchukua pindi dalili zinapodhihirika na maamuzi ya kufunga shule na vyuo ili kupunguza mazingira ya mikusanyiko. Pamoja na pongezi hizo, CUF chama cha wananchi kinaamini serikali ilipaswa kufanya zaidi ya iliyoyafanya katika kukabiliana na maambukizi haya. Kwa ukubwa wa nchi yetu na kwa kuzingatia madhara makubwa na ya haraka, ni muhimu kuwa na maabara nyingi zenye uwezo wa kupima maradhi haya. Kama tunavyokumbuka, mtu wa kwanza kujulikana kwamba ana vimelea vya virusi hivi vya korona aliyepatikana uwanja wa ndege wa KIA, ilishindikana kubaini kwamba alikuwa na tatizo hilo mpaka sampuli zilipopelekwa Muhimbili kwa vipimo zaidi. Baraza Kuu limemwagiza mwenyekiti wa taifa ambaye alipangiwa afanye ziara Pemba na Unguja kuhamasisha ujenzi wa chama kabla ya kuendelea na ziara ya mikoa mingine ya Tanzania bara. Kamati ya utendaji imekamilisha maandalizi ya ziara iliyotarajiwa kuanzia kisiwani Pemba tarehe 21 Machi mwaka wa 2020 na kumalizikia Unguja tarehe 26 Machi 2020. Baada ya ziara hiyo, mwenyekiti wa taifa alikuwa aendelee na ziara za mikoa ya Tanzania bara. Kamati ya utendaji tayari ilifanya maandalizi ya ziara ya mikoa ya bara kuanzia mkoa wa Pwani mwishoni mwa Machi 2020 katika wilaya zake zote 9 za Bagamoyo, Chalinze, Kibaha vijijini, Kibaha mjini, Kisarawe, Mkuranga, Mafia, Kibiti na Rufiji. Baada ya Rufiji, ziara ya mwenyekiti ilipangiwa iende mkoa wa Lindi katika wilaya ya Kilwa, Liwale Nachingwea, Ruangwa, Lindi vijijini na Lindi mjini. Na baada ya kumalizika mkoa wa Lindi, ziara hii ingeendelea mkoa wa Mtwara katika wilaya za Mtwara vijijini, manispaa ya Mtwara, Nanyamba, Tandahimba, Newala vijijini, Newala mjini, Masasi vijijini, Masasi mjini na Nanyumbu. Na baada ya kumaliza mkoa wa Mtwara, mwenyekiti angeendelea na ziara mkoa wa Ruvuma katika wilaya za Tunduru Namtumbo, Songea vijijini, Songea mjini, Mbinga mjini, Mbinga vijijini, Madaba na Nyasa. Baada ya ziara ya mikoa ya kusini, mwenyekiti angeendelea na ziara katika mikoa ya Njombe, Mbeya, Songwe na Iringa. Kwa kuzingatia tahadhari dhidi ya maambukizi ya virusi vya korona na ushauri wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na agizo la Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Chama kimeamua kusitisha ziara zote za mwenyekiti wa taifa kwa mwezi mmoja. Tunaendelea kufuatilia kwa karibu taarifa zote za serikali kuhusu maradhi haya. Baraza Kuu la Uongozi la Taifa lilishauri serikali kuongeza uwezo wa kupima maradhi ya COVID-19 hasa katika viwanja vya ndege vya kimataifa, hospitali na vituo vya afya, kuweka taratibu za karantini, wadi za kulaza na kuwatibu wagonjwa ikiwa ugonjwa utaibuka. Ni muhimu kuendelea kutoa mafunzo ya kuzuia maambukizi ya ugonjwa huu. Mafunzo haya yawe endelevu. Ili kukabiliana ipasavyo na maambukizi ya COVID-19, CUF Chama cha Wananchi kinasisitiza hatua zifuatazo zichukuliwe bila kuchelewa. Kwanza, serikali iongeze udhibiti mipakani kwenye viwanja vya ndege na bandari ili kuhakikisha kila anayeingia nchini anapimwa kikamilifu. Kufanikisha jambo hili, serikali inawajibika kuhakikisha maabara na wataalamu wanapatikana jirani na maeneo haya na pia karantini ziandaliwe kikanda kushughulikia suala hili. Tunafahamu kwamba hatua hizi zitahusisha matumizi makubwa ya rasilimali fedha, lakini ni lazima tuwekeze kwa watu na afya zao kuliko tunavyowekeza kwenye vitu. Serikali inatenga fedha kidogo sana kwenye sekta ya afya. Kwa mfano, katika mwaka wa fedha wa 2017-18 sekta ya afya ilitengewa shilingi bilioni 712, sawa na asilimia 2.5 ya matumizi yote ya serikali ya shilingi bilioni 27.9 ya mwaka huo. Shirika la Afya Duniani linapendekeza serikali zitenge alau asilimia 15 ya bajeti zao kwenye sekta ya afya. Tanzania tunaweka tu asilimia 2 mpaka 3 kwenye sekta ya afya. Tuongeze bajeti ya sekta ya afya na kusisitiza kinga dhidi ya maradhi. Wafanyabiashara wa vifaa tiba na vifaa kinga waache kupandisha bei ya vifaa hivi kujipatia fedha za haraka haraka. Watambue kwamba hili ni janga na limewakuta Watanzania wakiwa hoi kutokana na bakora tunazocharazwa kila siku. Hawana uwezo wa kununua vifaa hivi kwa bei kubwa. Hivyo athari ya kupanda kwa bei ni kupeleka wananchi wachache kabisa kuvitumia vifaa tiba na kinga, na hatima yake ni kusambaa zaidi kwa maambukizi ya COVID-19. Aidha, tunatoa wito kwa serikali iwafuatilie na kuwachukulia hatua wafanyabiashara wanaochukulia janga hili kuwa fursa kwa kupandisha sana bei ya vifaa kinga na vifaa tiba. Serikali iweke zuio kwa wasafiri wanaotokana katika nchi zenye maambukizi makubwa kuingia nchini. Nchi nyingi tayari zimefanya utaratibu huu. Tumepokea kwa faraja taarifa ya msaada uliotolewa na Jack Ma, bilionea wa China na muasisi wa kampuni ya Alibaba, ya kusaidia kila nchi katika bara la Afrika maski za kinga 100,000, kiti za vipimo vya virusi vya korona 20,000 na suti za kinga 1,000. Tunaishauri serikali ichangamkie msaada huu ufike nchini haraka iwezekanavyo. Msaada huu usaidie kuongeza vituo vya kupima maradhi haya. Uwezo wa kuzuia kusambaa kwa magonjwa huwa unategemea sana kujua uwepo wa ugonjwa. Bila kupima huwezi ukajua kama ugonjwa umeanza kusambaa nchini. Na tatizo la maradhi haya kama mnavyofahamu, mtu anaweza kuwa na virusi lakini asiwe na dalili ya kuumwa. Kwa hiyo mtu anaweza kuwa ametoka nje, kapita kwenye kiwanja cha ndege, kweli ametazamwa temperature, lakini hana temperature, hana dalili, lakini anaweza kuwa tayari ana virusi vya korona ambavyo vitakuja kuibuka baadaye. Sasa watu wanaweza kuwa tayari wameshaingia. Kwa hiyo ili ujue kwamba je, hali ikoje, ni muhimu sana kuwa na uwezo wa kupima. Na uwezo wa kupima ndio unakuongoza kwa hatua ambazo unaweza kuzichukua. Jamhuri ya Watu wa China Ilikuwa nchi ya kwanza kuathirika na maradhi haya. Mpaka tarehe 19 Machi, China inakadiriwa kuwa na wagonjwa walioambukizwa walikuwa kama 80,894. Watu waliokufa kwa maradhi haya upande wa China tu ni 3237. China imejenga utaalamu na uwezo mkubwa wa kukabiliana na ugonjwa huu. Hivi sasa idadi ya watu wanaoambukizwa ugonjwa huu kila siku imepungua sana na kufikia sufuri kwa takwimu walizozitoa hapo jana. Serikali ya Tanzania izungumze na serikali ya China kupata msaada wa kitaalamu na vifaa ili kupambana na kuenea kwa maradhi haya hapa nchini. Na utaona kuna nchi ambazo zimeendelea kama vile Italia, ugonjwa huu umeingia na kasi ya maambukizi imekuwa kubwa sana na vifo vimekuwa vingi mno. Kwa mfano jana tu taarifa zinaeleza kwamba wagonjwa 430 wamefariki Italia kwa maradhi haya ya COVID. Kwa hiyo likiingia janga hili likaanza kusambaa ni hatari sana. Kwa hiyo ni muhimu sana kuzuia maambukizi. Na maambukizi kwa kuwa haukuanzia hapa, maambukizi yatakuwa lazima yanakuja kwa watu wanaoingia nchini. Kwa hiyo kufanya utaratibu wa kuwapima, lakini pia katika maeneo makubwa kama vile ya Dar es Salaam, Arusha, kuweza kuanza kupima kama kuna watu ambao wameweza kuwa wameambukizwa. Na vile vile ni muhimu sana kuweza kuwapa kinga wauguzi wetu, madaktari, manesi, wao ndio wanakuwa waathirika wakubwa ugonjwa ukiingia. Kwa hiyo ni muhimu sana tokea awali serikali ihakikishe kwamba wataalamu wetu, wauguzi wetu, madaktari wanapata kinga hiyo. Serikali kwa kushirikiana na jumuiya ya kimataifa hasa WHO iandae mkakati madhubuti wa kukabiliana na mlipuko wa COVID-19. Benki ya Dunia, Shirika la Fedha la Kimataifa na Benki ya Maendeleo Afrika tayari wameshaweka mifuko ya dharura ya kukabiliana na magonjwa ya virusi vya korona. Tunaishauri serikali kuwasilisha maombi ya misaada hii kusaidia kujenga uwezo wa kukabiliana na COVID-19 kabla maradhi haya hayajasambaa nchini. Kama taifa tutumie tishio la COVID-19 kujenga mfumo imara wa huduma za afya. Tusione haya kuomba msaada. Kwa muda mrefu, wakati mwingine serikali inasema pesa tunazo na hivyo. Hapana, pesa hatuna za kutosha, hatuwekezi fedha za kutosha kwenye sekta ya afya. Tusiwe na tatizo kufikia makubaliano na shirika la fedha la kimataifa IMF ambao tayari wameshatenga bilioni 50 kusaidia nchi katika kupambana na maradhi haya. Kwa hiyo na sisi tunaweza kabisa mara moja tukaweza kupata msaada wa dola milioni 200, milioni 300 kuweza kupambana na tatizo hili. Serikali iandae taratibu hizo. Sina uhakika mpaka hivi sasa kama wameshapeleka maombi, lakini kama hawajapeleka maombi ya misaada ni vyema kufanya hivyo haraka iwezekanavyo, tuwe na rasilimali fedha ya kutosha na tuweze kujenga mfumo mzuri wa kinga. Kama nchi tutumie kadhia ya virusi vya korona kama fursa ya kujenga mfumo imara wa huduma za afya za msingi. Tusisitize kinga ya maradhi na kuishi katika mazingira safi. CUF Chama cha Wananchi kinatoa wito kwa viongozi wa dini kuongeza dua na maombi ili Mwenyezi Mungu atupe nafuu. Kwa kuzingatia hali ya maisha ya Watanzania walio wengi, ni rahisi sana ugonjwa huu kuenea kwa kasi Kupitia vyombo vya usafiri, masoko na maeneo mengine ya mikusanyiko isiyoepukika. Sisi salama yetu, ugonjwa usiingie kwa wananchi wa kawaida. Kwa hali halisi, kwa utaratibu uliopo, hata mimi mwenyewe naanza kupata wasiwasi. Kwa mfano katika mazungumzo yetu haya, unahitaji uwe kama futi 3 toka kwa mwingine. Sasa hapa waandishi tulivyobanana tu wenyewe, inaweza kuwa ni tatizo kama mmoja wetu tayari ana virusi hivyo. Kwa hiyo muhimu sana katika mipaka yetu kuweza kuzuia watu ambao wanaweza kuwa na virusi hivyo kuweza kuingia ndani ya nchi bila kujulikana, na halafu waweze kuingia katika jamii. Na kuna tabia zetu ambazo ndio silika yetu. Juzi nilienda msibani, baba yake makamu mwenyekiti na mbunge wetu wa Mtwara mjini amefariki. Kwa hiyo nilienda kwenye maziko na watu walikuwa wengi. Sasa katika taratibu zetu za kijamii, ukiwa msibani lazima mnakuwa wengi kwa pamoja. Kwa hiyo ikiwa kama maambukizi haya yataanza, itatubidi hata taratibu zetu za misiba ziweze kubadilika. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kufuatilia kujua kama pana tatizo lolote. Tunashukuru viongozi wa dini wameanza kutoa taarifa mbalimbali kuhusu umuhimu wa kuweza kuwasikiliza wataalamu na kuweza kufuata yale ambayo wanatueleza. Na sisi kama Watanzania inatubidi tuweze kuzingatia maelekezo ya kitaalamu ya kujikinga na maambukizi ya maradhi haya. Na tunashukuru viongozi wa dini waweze kuendelea kumwomba Mwenyezi Mungu, lakini pia kuwaasa waumini waweze kufuata taratibu za kuweza kujikinga na maradhi haya. Mungu ibariki Tanzania, tuepushe na janga la virusi vya korona ili tuweze kuwa na haki sawa na furaha kwa wote.
Imetimia sihaba miaka 3 kamili. Imetimia sihaba miaka 3 kamili. Tuwapongeze pamoja, leo wamefanya hili. Tuwapongeze pamoja, wana wa Icon TV jamaa. Daima dawama, daima dawama.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.